Leo tutazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya mataifa tajiri ulimwenguni ambayo utajiri wake unakadiriwa kuwa na uwezo wa kulishiza eneo kubwa Afrika ya Kati. Jambo la kushangaza, nchi hiyo imekuwa kama kichekesho pindi linapotajwa jina lake. Kwa mujibu wa fuko la fedha la kimataifa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni taifa miongoni mwa mataifa maskini ulimwenguni. Ni taifa ambalo raia mmoja hutumia kiwango cha dola 1 kwa siku. Ardhi yake ni ardhi yenye rutuba, ila utasikia watu wanataabika na njaa, labda ni ukosefu wa barabara, ikizingatiwa kuwa barabara ni uti wa mgongo wa uchumi. Barabara nzuri ni ndoto za Alinaacha. Hali halisi ndiyo kama hii, japokuwa barabara nzuri zipo. Licha ya kuwa na utajiri mkubwa wa madini katika ardhi yake, raia wake hawaoni manufaa ya madini hayo, kujipata katika hali ya umaskini na kubangaiza katika kutafuta mkate wa kila siku. Hali iliyopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni hali ya kusikitisha. Labda Mwokozi Masihi Laurent Kabila aliyemuondoa Mobutu madarakani baada ya kula bata kwa miaka 32 asingeuawa. Laurent Kabila alikuwa na miradi kabambe ya kulikomboa jahazi. Katika muda mchache wa utawala wake, Laurent Kabila alizuia serikali yake kuendelea kuchukua mikopo na kuanza kulipa mlima wa deni ulioachwa na Mobutu. Historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuzungumzie kipindi cha ubabe wa Magharibi na kukalia kimabavu falme za bara la Afrika, yani ukoloni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ardhi kubwa yenye falme tofauti. Wakati huo huo, wakoloni kutoka katika mataifa magharibi walikuwa wakilianzisha pindi wakikutana katika jimbo lenye mwanya. Moto ulikuwa ukiwaka katika ardhi isiyokuwa yao. Ili kuliepuka hilo, ndio mwaka 1884 kansela wa Ujerumani Otto von Bismarck alitoa wito wa mkutano wa Berlin nchini Ujerumani kwa lengo la kupatia suluhisho mvutano kati yao ili kulitafuna bara la Afrika kwa raha mustarehe. Mkutano wa Berlin nchini Ujerumani ulifanyika kuanzia Novemba 15 mwaka 1884 na kumalizika Februari 26 mwaka 1885. Ilikuwa mziki mnene. Mkutano ulichukua muda wa miezi 3 na siku 11. Mataifa yaliyoshiriki katika mkutano huo wa Berlin ilikuwa ni Ujerumani yenyewe, Austria, Hungary, Ubelgiji, Denmark, himaya ya Uthmania, Uhispania, Ufaransa, Uingereza, Italia, Uholanzi, Ureno, Urusi, Uswidi, Norway na Marekani. Suala zima katika mkutano huo ilikuwa kuligawa bara la Afrika. Waafrika hawakushiriki. Ndio maana makabila yaliyopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kuyakuta nchini Uganda, nchini Angola, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Makabila yaliyopo nchini Kenya vilevile unaweza kuyakuta nchini Somalia. Makabila yanayopatikana nchini Zambia vilevile unaweza kuyapata nchini Msumbiji. Na hata kabila la Waha nchini Tanzania linazungumza lugha moja inayoshabihiana na lugha
Umepakana na nchi nne,
Kirundi. Hii ni makala nyingine tutakayokuletea. Baada ya mvutano kati ya washirika katika mkutano huo, maamuzi yalitolewa. Ila hapa tuzungumzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwa mataifa mengine yalikabidhiwa mataifa mengine ya Ulaya. Ardhi ya kilomita za mraba zaidi ya milioni 2.5 alikabidhiwa mfalme wa Ubelgiji Leopold II kama milki binafsi. Haikuwa milki ya Ubelgiji, bali milki binafsi ya mfalme Leopold II wa Ubelgiji. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa kama shamba lake. Alipokuwa akihitaji madini ya aina yoyote, alikuwa akiwaagiza wawakilishi wake. Mazungumzo ya kibabe na wakazi katika eneo husika yalikuwa yakifanyika bila ya kipingamizi. Alichokihitaji ndicho alichokuwa akipata.
Ikibidi hata kwa damu kumwagika. Watu walikatwa mikono bila ya kujali watoto, na wengine waliuawa kwa kukiuka sheria zake. Yote hayo yalitendeka kwa amri ambayo ilikuwa ikitolewa katika karsi yake Ubelgiji, mbali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuzidiwa na madhila yaliyokuwa yakiwasibu, wawakilishi wa kijadi waliomba kuwa huru baada ya kuanzisha vuguvugu la uhuru Juni 30 mwaka 1960. Magharibi haikuwa na budi kukubali ombi hilo. Ubelgiji ilikubali. Patrice Lumumba alichaguliwa kuwa waziri mkuu. Joseph Kasavubu naye alichaguliwa kuwa rais. Kongo ilidhani kuwa na rais na waziri mkuu ndio kuwa huru. Ilijidanganya kwa hilo. Jeshi liliundwa, ila viongozi wote wa ngazi za juu jeshini walikuwa Wabelgiji, jambo ambalo lilipelekea jeshi kuasi siku tatu baada ya kutangazwa uhuru. Baada ya wiki kadhaa, jimbo la Katanga nalo lilitangaza kuwa huru, kujitenga na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoundwa. Kwa wale wasiofahamu, jimbo la Katanga ndio jimbo ambalo lina utajiri mkubwa wa madini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Madini yote yanapatikana katika ardhi yake. Lumumba aliomba msaada kutoka Ubelgiji kupambana na waasi waliotangaza kujitenga. Ubelgiji ilikataa kutoa msaada. Wakati huo huo, waasi hao walikuwa wakiungwa mkono na Ubelgiji. Baada ya kupigania umoja na uhuru kamili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrice Lumumba aliuawa. Picha zake za mwisho akiwa hai, Lumumba alionekana akifungwa kamba mbele ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Wahenga wanasema kikulacho kingoni mwako. Lumumba alikuwa mshirika wa Mobutu. Mobutu alikula zaidi ya bata kwa muda wa miaka 32 hadi alipoondolewa madarakani mwaka 1997 na Laurent Kabila, ambaye aliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Baada ya kuuawa Laurent Kabila, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji na kamishna wa Umoja wa Ulaya Louis Michel alipendekeza mtoto wa Laurent Kabila, yaani Joseph Kabila, awe rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kuwa alikuwepo makamu wa rais. Makamu wa rais ndiyo hutawazwa kuwa rais pindi rais anapoondolewa, isipokuwa kwa mapinduzi. Pendekezo lake lilikubaliwa na Joseph Kabila alitawazwa kuwa rais wa mpito. Serikali ya mpito ilichukua muda wa miaka 5. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kugunduliwa kuwa na madini ambayo yanatumiwa katika utengenezaji wa simu za kisasa na vipakatanishi imekuwa kama laana za mizimu ya mababu. Makundi ya wahalifu huzuka kila kukicha na kufanya kila walitakalo ili kuchimba madini na kujikusanyia kipato. Watu wameuawa, damu imemwagika. Miaka ya 90 kuitwa Zaire ilikuwa ni fahari, kinyume kabisa na leo. Ni vipi hadhi ya Mkongomani unadhani inaweza kurejea? Ni wapi kuna stahili pia kukosolewa? Tuachie komenti yako, usisahau pia kusubscribe chaneli yetu, kwani huo ndio mchango wako kwetu.